Jitihada nyingi ambazo serikali inafanya, uwepo wa shule za awali ni moja ya jitihada ambayo ni jitihada ya serikali, lakini pia ni jitihada ya kimataifa kwa kutambua mchango wa elimu ya awali kwa ajili ya watoto. Tumesikia kutoka kwenye risala, lakini na shughuli mbalimbali zilizokuwa zikifanyika hapa kwamba tuna watoto wa miaka 3 mpaka 6. Kipindi cha msingi sana cha ukuaji wa mtoto ni miaka 0 hadi 5. Sasa katika kipindi hicho cha miaka 0 hadi miaka 5 inategemea sisi tumepanda nini kwa mtoto. Kwa hiyo mara nyingi watoto wanapoendelea kukua na changamoto ambazo tunaziona mara nyingi huwa zinatokana na msingi uliowekwa katika umri huo wa miaka 0 mpaka 5. Ni umri wa muhimu katika kuelekeza watoto mambo ya msingi. Nimefurahi sana watoto walikuwa kila wakifanya hapa mwishoni wanamalizia wanasema thank you. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo wanaanza kufundishwa katika huo umri: kuomba, kushukuru, kuomba msamaha na vitu vya namna hiyo katika umri huo. Tuna maeneo mengine ambayo tuna watu wazima ambaye hata akikosea hawezi kusema samahani. Tunapata picha kwamba msingi wa samahani haukujengwa tangu akiwa mdogo. Lakini vile vile wakati mwingine unaweza ukapishana na kijana ambaye unaona kabisa anastahili kuniamkia shikamoo, afu akakupita akakwambia mambo au sister vipi. Akufundishwa katika umri huo wa udogo wa miaka 0 hadi 5 kwamba kuna salamu kulingana na aina au umri wa watu ambao una interact nao. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana uongozi wa MICHAEL ACADEMY, lakini pia na wazazi ambao waliona ni vema watoto wao wapate fursa ya elimu ya awali, haswa katika mazingira haya ambayo tumeona wanapata malezi ya kiakili, kimwili, lakini pia kiroho. Unaweza ukapata picha ya hiyo changamoto ya namna gani anaweza kuwahudumia kwa mwaka mzima mpaka tunafika mahali hapa leo, wanaweza kusimama wakaeleza vitu mbalimbali na sisi kama wazazi na jamii tukaelewa. Ni jambo la msingi sana na la kufurahisha. Kwa hiyo niwapongeze walimu wa MICHAEL ACADEMY, niwapongeze pia wazazi, lakini tuwashukuru pia watoto wetu kwa kuwa wasikivu na utayari wao wa kujifunza ili waweze kupokea kile ambacho kimeandaliwa mahali hapa. Elimu ya awali inamwandaa mtoto kiakili kwa ajili ya masomo rasmi. Tumewaona hapa wamesema aina ya wanyama wanaofugwa nyumbani, wametuambia aina za matunda, miti ya matunda mbalimbali, vifaa mbalimbali vya jikoni, lakini vile vile vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia majumbani kama viti, meza na kadhalika. Yaani katika umri wao huu wameshatambua kutofautisha, kumbe kitu fulani kazi yake ni hii na kinafaa kipatikane maeneo fulani. Kwa hiyo inamwandaa mtoto au tunasema pre-primary ni sehemu ya utayari kwa ajili ya kuendelea na elimu ya msingi. Lakini vile vile kumpeleka mtoto shule ya awali kunamsaidia kujenga nidhamu na utaratibu.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kituo chetu kina changamoto kama zilivyoainishwa hapa chini. Jambo la kwanza, kituo chetu hakina uzio, hivyo kusababisha mwingiliano wa watu mbalimbali. Na jambo la pili, kama vile pia tuna upungufu wa bembea, midori na mipira kwa ajili ya michezo na burudani. Jambo la tatu, licha ya kuwa na majengo mazuri, bado madarasa yetu hayana sakafu nzuri. Jambo la nne, kituo chetu kina upungufu wa vifaa vya ufundishaji kama vile laptop, projector pamoja na whiteboard. Hivi ni kwa ajili ya kuwafundishia watoto masomo ya picha, kwani watoto wadogo huelewa zaidi kwa kuona na kwa kushika. Na jambo la tano ni whiteboard pamoja na marker pen. Malengo na matarajio. Ndugu mgeni rasmi, tunategemea kusajili kituo chetu rasmi kama kituo kinachotoa huduma ya malezi na elimu bora zaidi Tanzania kwa watoto wadogo kuanzia miaka 3 hadi 6. Jambo la pili, Pia tunategemea kuboresha miundombinu ili iwe rafiki kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu kujifunza kwa ufanisi. Hivyo kwa bajeti ya kununua vifaa vya michezo na vifaa vya kujifunzia ni kiasi cha shilingi milioni 8 ili watoto wetu wapate elimu bora na sio bora elimu.
Ni mahafali ya tatu ya kituo chetu toka tumekianzisha rasmi mwaka 2019, lakini kuwa serious kiasi hicho, huu ni mwaka wa tatu mfululizo. Kwa mwaka juzi tulifanya mahafali kama hii, lakini mwaka jana pia tulifanya, na mwaka huu pia Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefanya. Niwashukuru wageni waliko, wazazi na walezi kwa moyo wenu wa dhati, maana mmeona ni vyema kujumuika katika hafla ya leo. Kituo chetu kinahudumia wanafunzi mbalimbali. Awali ya yote tunao wanafunzi wa nasari au chekechea ambao wamegawanyika katika sehemu kuu tatu tuliona mara ya kwanza mbele. Kuna baby classic, tunao pre 1, lakini tunao pre 2. So hawa ni wanafunzi wetu ambao tunahudumia kuanzia asubuhi hadi jioni. Lakini bado tunao watoto wa pre form 1. Hawa ni watoto wanaokuja kwa wakati wanapomaliza shule ya msingi darasa la saba, basi tunawaunganisha katika programu zetu za pre form 1 katika kituo chetu. Waliovaa suti maalum wamependeza, hao ndio wahitimu wetu ambao tunawaga mwaka huu. Wiki ijayo watakuwa wanafanya mitihani yao, na baada ya mitihani watakuwa wanafanya interview katika shule mbalimbali za serikali, lakini pia za watu binafsi. Hivyo kila shule wanamudu kwenda. Yaani hata ukipeleka Tiboki anatembea, ukipeleka Mapinduzi anatembea, lugha zote wanazifahamu. Hivyo wazazi na walezi, karibuni katika kituo chetu, waleteni watoto wenu, maana hamtajuta, ni mafanikio tele.